Wanafunzi wa shule ya msingi ya Kathuriri eneo la Runyenjes kaunti ya Embu waliamrishwa kurejea nyumbani kutokana na shule yao kukosa vyoo. Vyoo vya awali vilivyokuwa vikitumika viliharibiwa wakati wa ujenzi wa barabara siku chache kabla ya Wizara ya Elimu kutangaza kufunguliwa tena kwa shule kwa muhula wa pili ulioanza Jumatatu.
Asubuhi aliamka nikamtayarisha akaenda shule. Sasa mimi nikaenda kwa shamba kuchuna majani. Kutoka kuchuna majani nilimkuta mtoto akiwa nyumbani, nikamuuliza kwa nini kwa nyumbani na nikuacha ukienda shule. Mtoto akaniambia wameambiwa waende nyumbani sababu shuleni hakuna choo.
Sitafurahia ikiwa watoto wengine wanaendelea kusoma na watafanya mtihani moja na wale wengine, na mtoto wangu kama atalose, hata mimi sitapendelea.
Katika ziara yetu shuleni humo tulipata ujenzi ukifanyika katika vyoo ambavyo kulingana na mkuu wa shule ulikuwa bado hujakamilika, hivyo basi haviko tayari kutumika na kuwalazimu kuelekeza wanafunzi warejee nyumbani.
Kama watoto wangeruhusiwa kuingia shule, tunaomba tu sababu hii ya CDF iko karibu kumalizika, tutakuwa tunatumia vyoo tatu vya wasichana na hii ingine hizo mbili za wavulana na urino, lakini tunaomba ile choo ni mbaya sana, watoto wanaweza ingia huko because watoto wanakaa tu wakati wote wote wakicheza.
Usimamizi wa shule hata hivyo haukutoa tarehe kamili ya wakati shule hiyo itaanza shughuli zake, kwani ujenzi wa vifaa umedhaminiwa na wabunge wa eneo hilo na eneo moja tayari limetelekezwa.
Alitangaza tufungue shule, ndipo wao waliingia kwa ground ili watutengenezee vyoo. Kwa hivyo hatukuwa na vyoo, kwa hivyo so zile zinajengwa ndizo tunategemea zitakuwa vyoo vya wanafunzi.
Naomba na hata sisi tungependelea tu tukikaa sana tukae siku 3, labda Monday tuwe shule.
Kwa mara nyingine masomo yameathirika katika shule hii, na wakati huu si kwa ajili ya mchipuko wa virusi vya korona, ila ni kwa ukosefu wa vyoo. Nikiripotia TV47 kutoka eneo bunge la Runyenjes, kaunti ya Embu, naitwa Moige William.
Kutoka kaunti.